Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2024. Nikukaribishe sote tuweze kuungana na kuweza kufahamu zile taarifa zilizoweza kujiri katika nyanja ya kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea kule katika usajili wa dirisha kubwa msimu ujao katika timu zote zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara ni NBC Premier League, na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club. Ni taarifa ambazo zimeweza kutoka taarifa za ndani, hasa zaidi kubwa ni kuelekea usajili wa dirisha kubwa. Lakini kama ilivyokumbukwa, Simba wana mechi nyingine ya ligi kuu soka Tanzania bara ni siku ya Jumamosi dhidi ya KMC FC. Lakini pia kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa leo na afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally, akiweza kufunguka na kusema kwamba kuelekea msimu ujao hawataweza kuachana na mchezaji hata mmoja kutokana na tetesi ambazo zinaendelea mitandaoni. Lakini kuna taarifa ambazo zimeweza kutoka, taarifa za ndani kabisa zikiweza kusema kuwa klabu ya Simba imeweza kufungua ama imeweza kufanya mazungumzo na mshambuliaji Mzambia RICKY BANDA mwenye umri wa miaka 23 kwa hesabu za kuweza kumsajili nchini katika kuboresha safu ya ushambuliaji ambayo mchezaji huyu ambaye alikuwa na kiwango kibovu msimu huu. Ama klabu ya Simba kama inavyojulikana, kulikuwa na sintofahamu kule swala zima la safu ya ushambuliaji, lakini Banda ambaye anaitumikia Red Arrows ya kule nchini Zambia kwa sasa ndiye roho ya Zambia hao katika kikosi chao cha ndani ya ligi kuu Zambia, na Simba Sports Club inapiga hesabu za kuweza kumshusha ama kumsajili nchini ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wakifunga naye mazungumzo ama tayari wameweza kufanya mazungumzo naye ya awali, lakini ingawa bado hajafikia mazungumzo hayo mwisho kwenye hatua ya makubaliano, lakini Banda ameweza kuambia Simba hana shida katika kuja kuendelea kuvaa uzi mwekundu baada ya huo anaovaa sasa kule Red Arrows. Red Arrows ndio inaongoza msimamo wa ligi kuu nchini Zambia ikiwa na pointi zao 67 ikikimbizana na Zesco yenye pointi 56 katika mabao yao ya kufunga 43 huku 10 akiwa amefungwa na RICKY BANDA. Hivyo kuelekea usajili wa dirisha kubwa, taarifa za ndani ni breaking, ambapo uongozi wa Simba umeweza kukaa chini na kuweza kufikiria kuboresha zaidi safu ya ushambuliaji, na tayari umeweza kumuona mshambuliaji kutoka ndani ya klabu ya Red Arrows kule nchini Zambia ambaye anaitwa RICKY BANDA mwenye umri wa miaka 23. Je, dili hili la RICKY BANDA kutua ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club msimu ujao itafikia ama litakuwa namna gani? Waswahili wanasema kwamba lisemalo lipo lakini lile mvua ni mawingu. Hii Mashishi TV, the brand of East Africa. Pia usisahau ku like na comment na kushare pamoja na kusubscribe. Mimi ni official Mtu Msanaji, follow kule Instagram napatikana kwa jina moja la official Mtu Msanaji.